Besti, sijawaambia.
Ehe, ehe,
Mnaona ule mwalimu wake mule TP ananitaka.
ehe. Mi nataka na huyu wa agriculture.
Imagine. Ukweli.
Wallahi, si wadanganyi. Kwani nawadanganyanga?
Simuitikie.
Anaweza kutaka kweli wewe.
Eh, kwani nini sina?
Wapi?
Eh, kwani nini sina?
Venye unakaa hivi. Mi ndo nakaa kutakwa, cheki.
Wewe juu uko na haga, anajifanya lakini unakuwa na maringo lakini.
Eh. Alafu si pia, si unajua nini tangu huyu mwalimu akuje, si
Sana.
Ehe.
nimeanza kupita, siku hizi sipatangi E kama
Si
By the way,
kitambo, si ndio?
anakupenda.
umepita ukafika kwa D. Lakini si unajua mi napatanga B.
Eh, saizi sahii at least
Unapatanga nini?
B.
B.
Mi si at least sahii nimefika kwa D minor, bora si
Auko E.
By the way.
yuko kwa E.
Sawa.
Alafu guys, guess what?
Ehe.
What?
Si sahii nimeimprove, umeniona? Sahii sipati E, napata D minor.
Eh.
Hey, besti uko sawa.
Tunakuelewa lakini uzuri mi Eh, ni
Alafu unajua
Unamwelewa
sina kweli
nini?
nini?
eh.
Unapata nini?
Mimi napatanga ma B chemistry.
Sikia.
Hiyo that's a very simple
Unasomanga?
Sasa B usipate A, pata A plus tukuamini.
subject. Sasa unaongea nini na unapatanga E?
Kuamini.
Juzi tu nimeanza kudate na
Sasa huyu naye na maringo
Ana shida yake ni
walimu.
tutafanya
nini? Alafu by the way unajua nini?
Ehe.
Si next week ni aiendi yako on duty.
Ehe.
Mi najua siwezi pewa punishment.
Hey, besti najua tutakula food ya supper ama ni aje?
Hey. Lakini usitusahau by the way.
Tutaendea chai staff room.
Tutakula food ya walimu.
We wacha.
Mimi ni wasahau kwa nini?
Wezi.
Siwezi wasahau.
Usitusahau, hauwezi na kujua.
Nakufuata.
Ni nini?
Tunaweza enda hivi?
Ni nini mbaya?
Kwa nini si huyu njia ndio inakuanga karibu? Mbona
Ah
Si hapa ndo
tupitie hii?
ah.
tunapitanga.
Si tunapitanga hapa.
Twendeni tu hivi aki please.
Mbona unaturudisha?
Mbona?
Mbona?
Twendeni tu hivi.
Mbona?
Unaona? Twendeni hivi. Twendeni na hii side please.
Kwani nini mbaya na
Hii si ni refu ama?
Hii ni refu, mbona tusipite hii njia?
huku?
Kwani shida ni gani?
Tufuate huku.
Rada besti.
Besti, kwani rada ni gani?
Twendeni hivi please.
Si tuambie ukweli basi, mbona turudi?
Tuseme ni nini?
Unaona kile kimzee kimesimama pale?
Mgani?
Mgani?
Kile kenye kiko pale.
Mzee mgani?
Kile kofia.
Yule mzee mwenye amevaa pale, ile mwenye ako na kikoti ya brown pale.
Huyu mwenye ako na ile tai pale.
Eh.
Amevaa kofia.
Imagine kinanitakanga.
Ah.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ndio maana sitaki tupite, twendeni aki hivi.
Huyu mzee mwenye amevaa kofia ya, huyu mwenye amevaa kofia ya blue.
Besti huyu mwenye ako na kofia ya blue.
Eh, huyo mwenye ako na koti ya brown.
Anakutaka?
Imagine.
Kai.
Hapana, wewe unajua huyu ni anko yangu wewe.
Eti anko yako.
Anko yako.
Hebu mwangalie vizuri, labda umemconfuse wewe.
Ni yeye, mi
Eti ankoli yako besti.
Huyu si ni anko yangu, kumbuki meeting yangu nani alikuja?
namjua ni yeye.
Oh, sina.
Anko ya Anita.
Imagine yeye ananitakanga, twendeni hivi eti anko yako.
Huyo ni anko yangu.
Wewe unaongea nini besti?
Lakini
Huyo ni anko yangu na
we ananitakanga huyo ni ule mzee na namjua ni yeye. Hivyo venye letu amevaa ndivyo anavaanga kila siku ni yeye.
What?
kuja umwangalie na hii side. Ni yeye kweli huyo?
Ni yeye, najua anavaanga tu hivyo, achangingi hizo nguo.
Alikwambia anaitwa nani?
Besti, unajua huyo anko yangu ako na bibi?
Eti ako na bibi. Aliniambia bibi yake alikufa
Kwani huyo ajui anko yangu?
Wewe kwani ujuange anti yake, ukumbuke anti yake
2002.
Ati alikufa
2000.
mwenye
tu.
Eh.
Ashazika babu.
Besti, wacha nikuambie sasa.
Ni yeye. Mimi niko sure tu ni yeye.
Huyo ni anko yangu na ako na bibi. Nani alinikujia meeting? Meeting ya last nani
wewe
Anko yako
alikuja kama si yeye?
ukumbuke anti yake
Imagine mimi
hukumuona?
story.
aliniambia bibi yake alikufa. Sasa mimi ningejua aje ni anko yako.
Besti, huyo ni anko yangu na ako na bibi.
Eh.
Alikukatia lini? Alitangu lini? Alianza kukatia lini?
Imagine 3 months tumekuwa na yeye.
3 months. Na
Guy.
Imagine.
hujawahi notice ako na bibi?
Mimi ningejua aje. Hata sasa ni vile tumepatana na yeye na sitaki anione.
Kwani meeting ya last hukumuona?
Sikumuona. Si mimi nilikuwa na wazazi wangu pia, sikumuona. Na ni yeye tu anavaanga hivyo ni yeye.
What?
Twendeni hivi aki please.
Ngoja.
Anita,
Na
Unaona aje?
sio ni anko yako.
huyu anko yangu anaweza kuwa anafanya nini kwa hii barabara?
Si tuende tujue basi.
Ha?
Maybe hata ananingojea hapo juu kuna pesa alinipea juzi.
Mnakutananga hapo.
Mpaka anakupa, unajua mwanaume hana kazi, huyu mwanaume hana kazi.
Ananipeanga
I'm sure hizo pesa zenye alikuwa amepewa na anti yangu. Hizo huyu mwanaume ananga kazi, kila kitu anafanyiwa na anti yangu, analishwa na anti yangu, kila kitu, mavazi, kila kitu ni anti yangu huwa anamfanyia. Alitoa wapi?
Imagine 5K nilifanya shopping eh.
Alikupatia pesa ngapi kwanza? 5K. Tunapita hii.
Ah,
Tunapita hii tu.
Tunapita hii, twende.
aki, twendeni hivi hata ni
Besti, kuja. Kujeni to make deal. Huyu si ni anko wangu na mimi ndo namjua vizuri. Juu kama alikupatia 5K kumaanisha kuna mali anaweza kuwa anatoa hizo pesa. Juu hana kazi.
Ananga kazi.
Sasa tunataka tupite hii njia. Tukifika hapo tunamwambia uko na mimba. Na tunamwambia hiyo mimba ni yako.
The way.
Na tunamwambia hiyo mimba ni yake.
Eh.
Si ndio?
Eh.
Mbona unaogopa?
Kwanza tutamwambia ni mimba ya 2 weeks.
Si mimi niko hapa.
Ndiye alikuwa amenipea hiyo 5K.
Mimi niko hapa. Mbona mnaogopa?
Alafu atampea pesa ama?
Twendeni, twendeni tutajua, twendeni.
Eh.
Wacheni kuogopa. Yaani ati yangu wangu anakukatia na ananga hata pesa.
Mbona
Anatoa wapi pesa?
Eti 5K ametoa wapi?
anko ya Anita huko unajua?
Babe.
Uko aje?
Huyu ni anko yako unaekea macho ya kengeza. Unaniwekea bombastic side eye na mimi ni mjomba yako. Anita, tumefika mahali ambapo una disrespect mjomba yako. Mimi mtu ambaye nimekutetea ungekuwa ulishapelekwa ushago kitambo. Mimi mtu ambaye niliongea na anti yako akachukua pesa ya chama akuleta international school. Sasa hizi wewe iko hapa unaniangalia na macho ya kengeza ni kama nimeua mtu. Anita, wewe na hiyo nywele yako yenye umechoma nita pa, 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 pa. You don't talk when your elders are talking. Unasengenya sengenya nini? Unakaa mtu ambaye unatupa nini zile ugonjwa za usago za kuumiza watu ulimi na kufanya macho ifure ni kama mbwa na paka ambaye imenyimwa chakula.
Babe, acha kujikasirisha, niko na good news.
Wacha nikwambie Anita, mimi ni mjomba yako. Kitu ya kwanza ambayo inafaa unionyeshe ni heshima. Bila heshima, heshima si utumwa. Wahenga na wahenguzi walisema heshima si utumwa. Sawa sawa. Sasa wakati ambapo nataka nizungumze na huyu anti yako hapa, nataka mtoke muende nyumbani, sawa?
Kitu ya kwanza unafanya nini kwa hii barabara? Hmm? Kitu ya pili, wanaume wenzako, najua saa hii wanaume wenzako wakina baba Sharon, wakina baba nani wale, ile kikundi yako ya wazee, saa hii wako busy wanatafuta kazi venye watapata sapo wapelekee
Wako kazini.
Wewe uko hapa ni kusimama simama.
mabibi zao, familia zao. Unafanya nini hapa kwa hii barabara, hii barabara, hii barabara yenye ina watu? Unafanya nini hapa?
Tuambie unafanya nini?
Anita, ngoja wewe, nyamaza wewe.
Kitu ya pili,
Sina uko yoyote na wewe. Sikujui. Huyu angalau namjua kidogo, lakini namjua kama msichana mwerevu. Ukifika mahali unaanza kuwa na mdomo mdomo kama ya bata, unaharibu pia wewe. Unawacha kuwa mrembo sasa unaanza kuwa mdomo tupu. Wewe unasema mimi ni mwanaume ambaye sijiwezi.
wewe dume suruali, wewe guka, unapendia nini huyu? Huyu hata atuangi hizi nguo.
Anita, I am a young man. I am a very young man.
Ati handsome, huyu guka hivi.
I'm very young and handsome. I'm very young and handsome. There's no way you can say that mimi niko old. Unaniita guka.
Wewe nyamaza anko. Unajua nini? Unajua mwanaume ako na mtoto? Hmm?
Ai.
Na unajua mimi nilisikia fununu ako na watoto wengine ushago, lakini hiyo sijaambia anti yangu. Hiyo nimenyamazia.
Anita, Anita.
Unajua hivyo besti? Hmm?
Babe, unanidanganyanga kumbe.
Unaona kwanza kitu ingine na nakwambia mbele ya macho yake, hananga pesa, hana kazi. Hizo 5K zenye alikupatia alitoa wapi?
Hey.
Alitoa wapi besti?
Wapi?
Wapi? Na hana kazi. Ulitoa wapi? Ana kazi besti. Ninakwambia hata hizi nguo, hii nguo yenye amevaa hii sijui aliosha lini. Anti yangu alimbaia hii nguo 2011 wakati alipoteza kazi.
Eh,
Hajawahi toa hii nguo mpaka saa hii.
Anita. Anita, imefika mahali ambapo una disrespect mjomba mbele ya kila mtu. Unanionyesha jinsi ambavyo niko useless, jinsi ambavyo sina mbele wala nyuma. Anita, ni ukiendelea na hii michezo niko pa, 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 hapa kwa njia.
Kazi ya mwanaume ni kukula. Hiyo ndiyo anajuanga. Ikifika mahali pa kukula, kukula nayo, hiyo ndio kazi tu.
Unaharibu. Unaharibu.
sasa itakuwa aje?
Hebu mwambie news, mwambie news. Sisi hatuna
Kumbe hata unanga pesa
Tu news.
mwambie.
Mwambie habari ndio hiyo.
babe.
Pesa iko, pesa otas.
Iko wapi hiyo pesa?
Kama mimi nilikupatia pesa shilingi 5,000. Nini ina guarantee siwezi kupatia nyingine?
Ulitoa wapi 5,000?
Hmm? Anita.
Ulitoa wapi 5,000 anko?
Anita, nyamaza hiyo mdomo yako.
Yaani nikiweza pata ni zile pesa za anti zenye zinakuanga kwa handkerchief ulichukua ukaletea msichana.
Babe.
Nitakusema.
Anita.
Nitakusema, mimi nitakusema.
Anita, unajua unaongea kama trakta ambayo haijawekwa diesel.
Babe.
Wacha besti nikwambie.
Saizi unaongea, unakaa watu ambaye wako Githurai wamejaa mahali pamoja wanaandamana, kumbe ni mtu mmoja ambaye inazungumza. Anita wewe mimi nilikuambia kitu moja, wewe sio damu yangu Anita. Anita, mimi sina ukoo na wewe. Naweza nikuoa, nimeoa kutoka kwa familia yenu, naweza fukuza na nikufukuze na yeye muende kwenyu. Usikuja hapa unaniletea mdomo kaya, unatupatupa mdomo na wewe mwenyewe huko international school lakini bado unaanguka mitihani. You think you don't know? Hata anti yako anaharibu school fees kwenda kukulipia lipia hapo, analipia nini?
Babe, enough.
Hmm? No, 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 no. No, let me address my needs first before you uniambie good.
Nisikize, nakwambia niko na news.
You know, I love you because you give me good news each and every time. Anita, you are a very foolish girl. Msichana ambaye huna mwelekeo, huna mbele wala nyuma. Wewe pamoja na marafiki zako ambaye mnatembea tembea nayo, ambaye wacha kuwe mwanadada, wacha kuniangalia hivyo. Wacha kuniangalia, nitakuwa
Ah, anko unanitemea mate.
Anita,
Babe, niko na ball.
Besti wacha.
Hey.
Na
Hey, na
Habari ndo
mimi nilijua.
nilijua.
hizo.
I knew very well because mimi nilijua kitu ya kwanza Anita.
Nilijua tu.
Mimi when I give, nikipeana zawadi, sipeanangi tu zawadi hivi hivi. Na mimi nilijua mkienda shule, wakati ambapo mko na co-curricular activities, wakati ambapo mnaenda PE, wakati ambapo mnaenda break time, wakati ambapo mnaenda nini evening break, mtakuwa na mpira ya kucheza. Mimi nilijua.
Si hiyo mpira. I'm pregnant.
So umesema uko na ball.
Hey.
Mwambie na Kiswahili huyu
Mwambie
Niko na
hakusoma hata ele.
Kiswahili.
mimba.
Ako na mtoto wako.
Babe. 2 weeks.
Ako na mimba. Ako na mimba.
Yake.
Misichana.
Aongea sasa.
Hey.
Babe, acheni kunichekea.
Misichana, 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 usinijaribu imani.
Sikujaribu. Si tulikuwa na wewe last week.
Mimi I am very dangerous. I am very tough. I destroy. I slash. Mimi I pa. Misichana.
Unanigeuka saa hii.
Mimi nakugeuka, mimi Baba Onyango Longwaya, ile kitu ambaye nisai kuambia ni hai na nikakupatia 5,000 ukakataa kuingia box. Mimi na wewe tusaipatana kimwili. Sasa unataka kunifunga.
He? Kwani anko yako hajasoma?
Unataka waanze mimi Baba Onyango
Huyu hajasoma ni
Ajui mambo za osmosis.
sijawahi kugusa.
ajui.
Nisai kugusa. Ah, ngoja!
Si tulifunzwa
Nyamaza ni
Wacheni niwaambie huyu anko yangu hajasoma. Si niliwaambia hata ajui maneno ya osmosis.
Anita.
Ajui.
Kama unataka mtu kuna kitu inaitwa osmosis. Ukimtaka anapata mimba yako.
Exactly. Niko na mimba.
Anko huyu ajui, si nimekuambia, hata nimewaambia huyu ajui, hakusoma hata.
Najua nitafukuzwa kwetu.
Hata sijui kama hata alienda tu nursery peke yake.
Anita.
Na hiyo ilikuwa kulazimishwa.
Anita. I am very learned. Mimi ni kuwa international university. Eh? Hiyo Cosmos unasema, hiyo Cosmos, mimi I have been there.
Sikia, si mnasikia?
I have been there.
Si mnasikia?
Cosmos.
Hiyo Cosmos, I know hiyo yenye
Ati Cosmos.
Ni osmosis.
hiyo. Mimi I know everything about that thing. Osmosis ni ile ambayo ukipatana na mtu unapatana na mtu akiwa yeye. Mimi nilipatana na yeye akiwa mwanafunzi na sijawahi mgusa kwa sababu najua mkono ya serikali ni mirefu.
Na ndio maana ninakwambia anko, kitu yenye tunafunzwa kwa shule inaitwa osmosis. Ukitaka mtu ukimsalimia hivi na ukimtamani anapata mimba.
Na niko nayo.
Besti huyu mwanaume alianza tabia mbaya, alianza kufanya nini kazi ya chomelea akiwa class 1. Alikataa shule. Huyu alishinda wazazi kitambo.
Ndio maana na mbona sikujua?
Ndio maana hukujua, ndio maana upendangi kunisikiza na we besti.
Anita. Anita mimi
Unaona tumbo ya Besti
Unaona?
Best, mi singejua,
imeanza kufura.
Ona, ona, unaona tumbo yake imeanza
sikujua ni uncle
Ona tumbo yako.
kufura.
yako.
Tumbo yake imeanza kufura.
Ona. Tumbo yake kwangi hivyo.
Anita. Anita, huyu ni mjomba wako unazungumzia hivi kweli kusema ukweli ya? Huyu ni mjomba yako unasema mpaka unakuja unanianika mbele ya umati, unakuja unasema jinsi ambavyo nilianza kufanya welding nikiwa class 2. Anita, hiyo story nikikupigia tukikula sapa ilikuwa kuja tena useme mbona unanianika yawa? Was it even necessary, Anita? Anita, ngoja, hiyo Cosmos, hiyo ni Cosmos, ni ukweli.
Anko, kitu yenye iko inaitwa osmosis.
Ni ukweli.
Ni ukweli tulifunzwa shule. Kama unatamani mtu na unamtaka mpaka ukamsalimia hivi, anapata mimba yako. Sasa mimi nataka kukusaidia.
Anita, sasa ngoja kwanza, sasa unataka kusema kuna mimba yangu Anita, nitafungwa.
Mimi
Anita, nitafungwa.
ako na mimba.
Anita, nitapelekwa ndani. Mimi hata
Na unajua anko, wacha kulia kwanza. Alafu unajua mtoto mwenye atatoka kwa hiyo tumbo atafanana Onyango kabisa.
Cosmo.
Kila mtu hii kijiji atajua ni wako.
Kwa sababu ya Cosmos.
Kwa sababu ya osmosis. Mimi kama unataka nikusaidie mimi unajua mimi kuna venye ninaweza enda nisome nikuje nijue venye inaweza toka, isikuwe yako, ikuwe ya mtu mwingine.
Anita, sasa unajua that's why mimi nakuambia Anita, wewe you are very clever. Anita, wewe hapa wakati ambapo semeji yangu alikuzaa, semeji yangu alijua anazaa kitu ya maana. Semeji yangu alijua anazaa kitu ambayo itakuja ibadilisha jamii. Semeji yangu alijua anazaa kitu ambayo itakuja isaidie kila mtu. Nakwambia Anita, you will go far. Anita, mimi nakwambia ukweli. Anita, you will survive every mavumbi ambayo italetwa mbele yako. Anita, wewe ni mwerevu. Sasa Anita, nataka unisaidie yao hapa nitafungwa haki ya nani? Sasa nikisampatia mimba hivyo ya Cosmo, mimi ni hivyo atafanana Onyango.
Usijali, unaona mimi nikienda nisome hizi vitabu zote hivi, nitajua mbinu.
Sasa si mimi unipe hiyo kitabu niende nisome.
Naweza jua mbinu akitoka wewe huwezi shika, wewe unaweza soma kweli? Hebu soma hii jina, soma hii jina. Soma hii jina. Si unaona hata hujui.
Chemesta.
Unaona hata hujui. Si unaona hata wewe, si hata wewe unaona tu hujui. Mimi ndo ninaweza soma hii kitabu yote nijue huyu mtoto akitoka hapo ndani asikufanane, afanane hata Baba Sharon.
Kweli?
Atafanana Baba Sharon si wewe. Lakini sasa
Anita, Na kulipa ushuru kwa kunisaidia.
Hakuna kitu ya bure.
Mimi am your uncle.
Twendeni besti, twendeni, acha niende niambie auntie.
See you go, you go,
I go, twendeni besti.
Twende kwa chief.
you go, you go, you go.
Twende niambie auntie.
Twende tuambie auntie.
Twende.
Sofia, we twendeni.
Anita,
Twende. Twende. Anko twende.
Anita.
Rudini besti, ni kama amechange mind. Unafaa unilipe mimi zangu na huyu msichana umlipe kwa sababu nani alikwambia umsalimie?
Eh. Mimi ndiye niko na mtoto.
Nani alikwambia umsalimie na kuna osmosis?
Chukua hii 50, chukua hii 50.
50?
Zangu ziko
Chukua hii ya niko na 50 ya Anita. Sasa si nilisha kupatia 5,000 ya ah. Sasa unakuja kuniambia mambo ya Cosmos.
5,000 ilikuwa before nipate mtoto.
Unaniambia mambo ya Cosmos na nilisa kulipa 5,000 yao.
Hapana anko, 5,000 ilikuwa kitambo kabla before apate mimba.
Eh, before hata nipate mtoto.
Anita, sina pesa yawa. Mimi anko yako dume surua msichana.
Sasa 50 itasaidia nini?
Ile wakati ingine utaniletea mdomo. Ahu! Nitakukumfu. Nitakukumfu, nitaku apa pa pa pa. Pu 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 pu. Krrr. Tu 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 tu.
Songa hivi besti atakuumiza.
Acha niongee na msichana ya semeji yangu.
Ongeza pesa mzee.
Anita, niko na 50.
Wewe kukaa, ongeza pesa.
Anita, niko na 50 ya sasa.
Babu mzee, ongeza pesa. Ongeza pesa.
Chukua hii 50 kwa mia.
Ongeza pesa.
Anita.
Siwezi kubali ubaki na pesa ya kwenda kukunywa jik. Si wewe ndio unaendanga pale kwa
Kuja hapa.
Ngoja kwanza.
Nishikie hapa. Wewe.
Ngoja kwanza Anita. Ngoja kwanza Anita. Ona, ngoja Anita sasa
Toi hapa, besti hapa.
Toa hiyo, toa hiyo
Kuna hapa.
ngoja
Toa
Tungoje
kwanza.
pesa,
nini?
Hapo
Nini?
50 ni nini?
toa.
50 ni pesa.
Nimepata hii.
Anita, so ngoja kwanza
Leta hiyo.
Ayayayayaya, oneni, oneni.
Anita, ngoja.
Wa wa wa
Chukua.
Anita, so yawa Anita.
wa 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 wa.
Anita mimi
Anita hujaangalia huku.
Hapo chini.
ngoja kwanza. Ngoja kwanza yawa. Ngoja ona Anita.
Ndio hii.
Kuna hiyo hapo mtoe.
Sasa ona Anita, sasa ikifika
Chukueni.
Wanafichanga hata huku kwa tai.
ona ikifika Anita.
Angalia.
Umeangalia so.
Viatu, angalia huko viatu.
Anita, ikifika mahali ambapo ngoja kwanza wewe.
Sijui unatuona
Hakuna kitu hapo.
Toa.
aje wewe.
Anita, sasa ona ikifika mahali unaungana na maadui kuangamiza mjomba yako kweli, tunaenda mahali kweli.
Hakuna.
Wacheni niwaambie besti.
Amjaangalia hata kofia.
Besti, mnaona huyu mwanaume, wacheni niwaambie huyu mwanaume ananga pesa, lakini ikifika pale mali anachafulia wanaume wenzake kwa kijiji meza,
Niliangalia huko. Eh.
Anapata.
anasema patia huyo jik, patia, anajua kuchafua.
Hey.
Hiyo ndio kazi, lakini kazi ya kujituma kama wanaume wengine hajui,
Hawezi.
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 Anajiita mwanaume.
Tumfanyie nini?
Anita. Anita, umenimaliza kisiasa. Hiyo pesa ya Anita ilikuwa niende kituo ya Anita. Watu wananingoja, nitaangalia wapi yao?
Ulitoa wapi hizi pesa na uendangi kazi?
Ni za anti yako.
Ni zanti yangu.
Huyo mwenye alisema alikufa 202.
Yaani mpaka unasema
Anita, tuende tuambie anti yako.
Anakuulia anti,
Anita.
ati anti
anaua
Tuende ambia
yangu
anti yako.
anti yako.
anko, ati anti alikufa 202. Mtu mwenye anakupikianga anakupakulia mpaka wakati mwingine anakuosha mguu wakati umechoka.
Yaani ashazika hadi bibi yake.
Anko,
Woi.
Bibi yake bado wako.
Anita.
bibi yake yako na hajakufa na hakufi.
Na ashamzika.
Anita, toka hapa, unanipigia kelele bwana.
Twendeni besti, hebu twendeni.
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 Ende huko na hivyo.
Tubebe vitabu tuende.
Twendeni.
Anita, sisi tunaenda kuambia anti yako.
Twendeni.
Huyu mwanaume anakuanga useless.
Tunaambia anti yako.
Hana pesa, hana kazi, kujifa
Kujifanya tu mdomo.
Ndio anashangaa na venye yake hana
mdomo.
Hey.
pesa mingi.
Hey. Besti, wewe hata wewe ndio hujui kucheza.
Shika Anita, nimepata funguo ya nyumba yenu hapo, uende ufungue.
Ungechukua besti, ulipata pesa?
Ndio hii nilipata pesa nyingine kwa soko.
Eh.
Hata leteni hizo pesa zote zenye mlipata.
Mimi hata ana
Nishakupea.
Nipeni zote.
pesa, hata ana.
Hamkupata?
Hata ana pesa.
Yahana, mimi nilipata funguo.
Ni sawa. Huyu mwanaume lazima nitaambia anti yangu.
Eh.
Eh.
Hii tabia yenye ako nayo,
Tumemfunza adabu lakini.
Imagine anasema aje anti
ako na tabia mbaya.
Sana.
Na mimi sirudi kudate wa baba tena.
amekufa. Achana na hiyo tabia besti.
Na wewe besti, kwani ukuona venye huyu mtu amezeeka?
Hukuona venye anakaa.
Sikuona, alinidanganya hata ataninunulia
Anavaa aje nguo
Kwani uli lose test bestie?
gari.
anavaa aje nguo moja wiki?
Oneni, wacheni mimi niende home, si tutaonana.
Sisi tunaenda hivi.
Bye.
Sasa tunaenda hivi.
Bye.
Mwah. Hebu niambie bye besti. Mwah. Bye, tutaonana.
Bye.
Okay, bye.
Bye.
Okay, sawa.
Umesha umeambia anti yako?